Funza kitu kimoja tu, jinsi ya kumvuta mpenzi au kurejesha mahusiano yaliyokufa, au kama kuna mwanamke ambaye unamtaka lakini yeye hakutaki, bado anazidi tu kung'ang'ania misimamo yake ambayo anaifahamu mwenyewe, basi leo ndiyo ikawa sababu ya huyo mpenzi au mwanamke au mwanaume kuwa naye endapo tu utatumia dawa hii kwa ufasaha zaidi na kwa kufuata maelekezo ambayo itayoelekeza. Naam, hii dawa inaitwa Mwita na unaweza ukaipata katika maduka ya dawa za asili. Ukienda kuuliza kwamba nahitaji dawa inaitwa Mwita, kila duka huwa dawa hii inakuwa ipo. Naam, kama unavyoona ni unga ambao ni mweupe na majani ambayo aloambatanisha ndio majani yake kama unavyoyaona, majani yake madogo madogo kama hivyo. Na basi mti huu una maajabu, una faida zaidi ya kumvuta mpenzi kwa haraka zaidi, kurejesha mahusiano kwa haraka zaidi. Cha kufanya unatakiwa uchote kidogo, weka kwenye kiganja cha mkono wowote ule. Asubuhi unatakiwa uelekee kule upande ambapo jua unatokea kabla ya jua kutoka. Aidha umesimama au umekaa, vyovyote vile utalombokeza kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mi fulani bin fulani, ni na mazumuni yangu ya kutumia dawa hii, we Mwita ni mvuto wa mapenzi, nami basi nakutumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta fulani bin fulani. Avutike, ashawishike, anipende, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi awe ananifikiria mimi, mie niwe kama maji, kama hajaninywa basi atanioga, vitu kama hivyo, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, ila inategemea na manuizi wako yako vipi na mwili wako uko vipi. Kama mwili uko fresh, inamaanisha hauna nuksi mikosi, unaweza ukafanya mara moja na siku hiyo hiyo ikatiki, wengine mara mbili, wengine mara tatu. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe ulinifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii.